Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na kama ulikuwa huna habari bwana, ni kwamba Harmonize anakuja na listening party mnamo tarehe 31 mwezi huu. Hivyo ni vitu ambavyo vilishaanza kuwa arranged kwa muda mrefu sana sasa hivi, na kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna zile picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa na sign baadhi ya mikataba, ana sign deals na kampuni fulani hivi ambayo ilikuwa haijajulikana wakati huo, lakini baada ya siku chache tu kama siku mbili hivi mbele ni kwamba Harmonize akatangaza kwamba kutakuwa na press conference kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na deal ambalo alisaini siku chache nyuma yake. So of course waandishi wa habari wali happen, na kuna habari ambazo zilizosambaa sana sana ni kuhusiana na kwamba Harmonize kumbe ile Palm Village pale bwana ambayo alikuwa anasaini nayo mkataba ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafikisha ujumbe au anafikisha burudani kwa mashabiki zake wa Dar es Salaam kupitia hiyo event ambayo itatokea. Kwa hiyo ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alifanya listening party, alifanya album release kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kwa kipindi hicho alikuwa yuko kule Marekani katika tour yake. Lakini kitu ambacho tulikuwa tumekinotice ni kwamba moja kati ya mameneja wa Harmonize Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la Jembe, Jembe hakupendezwa kabisa na swala hilo. Hivyo basi moja kwa moja Jembe ikabidi akatoaga ujumbe kwamba kutakuwepo na matamasha mawili mara tu baada ya Harmonize kurudi hapa Tanzania. Na this time around bwana, kuna hiyo issue ambayo imetokea kwamba kutakuwepo na tiketi, kutakuwepo kuna venue itatumika pale Palm Village Oyster Bay na Palm Village Mikocheni, ambapo wamedai kwamba kutakuwepo na kadi za mialiko kwa watu wadau na watu maarufu hapa Tanzania, lakini pia vile vile kutakuwepo na tiketi ambazo zitakuwa zinauzwa kwa Watanzania, ambapo vituo vya kupatikana tiketi hiyo vitatangazwa hivi karibuni. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi this time around bwana, katika albamu hii hapa ya Harmonize ya High School itakuwa ni tofauti na Afro East, kwa sababu Afro East ilikuwa ni kwa ajili tu ya wageni waalikwa, yani hakukuwa na mtu wa kawaida mtu baki kwenda kushuhudia release ya albamu hiyo zaidi ya kutazama kwenye TV. Lakini this time around bwana, mambo yamekuwa tofauti. Ni kwamba Harmonize bwana ametoa nafasi kwa wasanii, kwa watu, mtu yeyote yule kuhudhuria. Kwa hiyo ni kwamba atakuwa akiuza tiketi ukiachana na zile tiketi za mialiko kwa watu, kwa wageni rasmi, wadau wa muziki pamoja na watu mashuhuri hapa Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini tukiwa tunazungumzia album ya High School ni kwamba Harmonize bwana amefanya wonders. Kama nakumbuka vizuri, siku ile tu alivyo release album yake ya High School, tena alirelease kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko Insta Live. Ni kwamba Harmonize baada tu ya kurelease ile album ni kwamba ndani ya masaa 6, kwa sababu alirelease mnamo saa 6 usiku, basi ilivyofika tu asubuhi saa 1 album yake ya High School ilikuwa number 1 on trending, ilikuwa imeshafikisha streams milioni 1 katika mtandao wa Audiomack, kitu ambacho hakijawahi kutokea hapo zamani kwa wasanii wa Tanzania kufanya hivyo. Sasa baada ya mafanikio hayo ni kwamba ikawa pia ndo album ya kwanza kabisa kufikisha streams milioni 10 ndani ya wiki moja, ndani ya siku 28, sorry, ndani ya siku 28 album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la High School ni kwamba ilikuwa imeshafikisha streams milioni 1 ndani ya siku ilifikisha streams milioni 10 ndani ya siku 28, kitu ambacho pia sio chepesi kabisa. Sasa this time around bwana, ni kwamba kuna ngoma nataka nikuelezee kwanza kuhusiana na ngoma ambayo ina trend zaidi huko mitandaoni, ngoma ya kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Ngoma inakwenda kwa jina, hii ngoma bwana ni ngoma ambayo alimuimbia Kajala, inakwenda kwa jina la Vibaya. Vibaya bwana ndio imekuwa kwa katika mtandao wa Boomplay imekuwa most streamed song of the year. Yaani wimbo ambao umesikilizwa zaidi katika ukurasa wa Boomplay, katika streaming platform ya Boomplay bwana, ni wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Vibaya. Kama tunakumbuka vizuri, wimbo huu bwana ni ule wimbo ambao aliuimba mara tu baada ya kuachana na Kajala. Wimbo unakwenda kwa jina la Vibaya, na wimbo huo bwana ndio umevunja rekodi kwa kuwa wimbo ambao umesikilizwa zaidi katika mtandao wa Boomplay kwa upande wa Tanzania, ambapo umepata streams takriban milioni 15.9 ukiwa na wasikilizaji zaidi ya milioni 1,519,038. And then kwa lisali moja Sorry, masaa ambayo yamesikilizwa, yani ukijumlisha zile dakika tatu tatu za huu wimbo watu wameusikiliza mara nyingi nyingi, ukijumlisha hizo dakika zote unapata masaa 797,000. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Harmonize amekimbiza kweli kweli huko Boomplay. Lakini ukiachana Boomplay bwana, pia vile vile ni kwamba katika Audiomack Harmonize ndo msanii namba moja, ni weekly top artist, yani msanii bora wa wiki hii. Katika wale wasanii bora wa wiki hii hapa Harmonize anaongoza, yeye ndo namba 1, namba 2 Alikiba, namba 3 ni Stamina, namba 4 ni Diamond Platnumz, namba 5 ni Rayvanny na namba 6 ni Mbosso. Hiyo ni kutokana na upande wa Boomplay pamoja na Audiomack kote, Tembo ni namba 1. Lakini ukija katika upande wa hiyo hiyo Boomplay, ukiangalia kwa upande wa weekly top albums, yani album bora za wiki hii hapa, namba 1 ni High School ya Harmonize, namba 2 ni Only One King ya Alikiba, namba 3 ni Paradiso ya Stamina, namba 4 ni Mac Voice, EP yake inaitwa Mac Voice hivyo hivyo, lakini kuna Sweet Pain ya Kayumba pamoja na Definition of Love ya Mbosso Khan. So mpaka hapo utakuwa unajua kabisa kwamba ngoma za Harmonize bado zinafanya vizuri na album ya Harmonize bado inafanya vizuri, iko namba 1 ndani ya wiki hii hapo katika mtandao wa Boomplay, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana hawawezi wakawa wakitegemea kwa sababu High School imetoka sasa hivi na takriban zaidi ya mwezi mmoja, na katika mwezi mmoja huo ngoma hii hapa bwana, album hii hapa ya High School tokea itoke tu imekuwa ni ya kuvunja record tofauti tofauti hapa Bongo na Afrika, kutokana na mafanikio ambayo imekuwa ikiyapata, kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba ndo album pekee ambayo imefikisha streams katika mtandao wa Audiomack takriban streams milioni 1 ndani ya masaa 6 tu baada ya kuwa released siku ile. And then baada ya hapo ni kwamba ndani ya siku 28 album hiyo hiyo ya High School bwana ikafanya mazito mengine katika streaming platform ya Boomplay, ni kwamba ikawa tayari imeshafikisha streams zaidi ya milioni 10. Bwana, so hilo ndio balaa halisi. Hilo ndo balaa halisi la mtu mzima Harmonize Konde Boy kwa upande wa album ambayo ameitoa hivi karibuni, ambayo ataifanyia listening party mnamo tarehe nilizokutajia hapo, yani tarehe 17, itakuwa ni New Year's Eve, itakuwa ni tarehe 17 mnamo mwezi huu hapo wa 12 mwaka huu huu 2021. So hicho ndio kitu ambacho kime happen kwa upande wa Harmonize pamoja na mafanikio ya albamu yake na plans ambazo zinakuja kwa upande wake yeye Harmonize. Sasa ukiwa kama mdau, wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.